Hotuba ya maadhimisho ya hijabu duniani yaliyoandaliwa na taasisi ya Pink Hijab Initiative Trust tarehe 7 mwezi wa pili 2021. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote tunatanguliza shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sala nyingi na salamu ziende kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa mstari wa mbele kusimamia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo swala zima la stara kwa kutoa elimu, lakini vile vile stara ya mahitaji na stara ya mavazi pamoja na maadili kama alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kwamba ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatik wa nisa'il mu'minin yudenina alayhina min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ya ayuhan nabii, ewe mtume, qul li azwajik, sema kuambia wake zako, wa banatik, na mabinti zako wa kike, wa nisa'il mu'minin, na wanawake waumini, ya kwamba yudnina alaihinna, washushe shungi zao, min jalabibihinna, mpaka chini ya vifua vyao, dhalika adna, hakika kufanya hivyo ni bora kwao, ayurafna, hawatoudhiwa, wa kana Allahu ghafura rahima, na kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu wapendwa, taasisi ya Pink Hijabu ni taasisi ambayo imesajiliwa na kujikita zaidi katika kuwainua na kuwawezesha wanawake kufikia malengo yao kiuchumi, kijamii na kitamaduni kwa kushirikiana na serikali na taasisi nyingine rafiki, bila kusahau Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, yaani BAKWATA. Taasisi hii imeanzishwa mnamo mwaka 2016 mkoani Dar es Salaam na ipo chini ya mkurugenzi mwanzilishi Ukhti Khadija Omar Kayanda, ambaye mwanamama huyu amethubutu kama mmoja wa wanawake katika kusaidia jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Pink Hijab Initiative Trust inaratibu shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa akina dada na akina mama kujiinua kiuchumi kwa kutumia rasilimali tulizonazo na rasilimali zinazotuzunguka. Lakini vile vile program ya kuwainua wanafunzi mashuleni. Pia programu ya kusaidia makundi maalum ya watu ikiwemo wajane kipindi cha Ramadhani, mayatima, bila kusahau wagonjwa mahospitalini kwa kuchangia damu na mahitaji mengine. Vile vile Pink Hijabu inafanya usafi wa mazingira pamoja na usafi katika maeneo mbalimbali ya ibada. Programu hii tunaita Masjid Cleanness na mengineo mengi mazuri. Pink Hijab Initiative Trust imefanya ushirikiano wa kusaidia jamii yetu ya Tanzania kwa maeneo tofauti tofauti, ukiachilia mbali Dar es Salaam ambako ndio makao makuu. Imeweza kusaidia mahitaji katika mikoa mbalimbali. Mkoa mmoja wapo ni mkoa wa Tanga, lakini vile vile mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na sasa ipo Dodoma kwa takriban mwaka sasa. Kwa mara ya kwanza Pink Hijab Initiative Trust imetanua wigo wake na kuhamia rasmi Dodoma, kuendana na sera ya rais wetu ya kuhamia Dodoma na kuweza kupata timu ya watendaji inayofanya shughuli zake hapa hapa Dodoma chini ya mwenyekiti ajulikanaye kwa jina la Asha Abubakar, ndiye mwenyekiti wa Pink Hijab Initiative Trust kwa upande huu wa Dodoma, na wanachama wanaendelea kujiunga hadi sasa. Pink Hijab Initiative Trust kwa Dodoma ilizinduliwa rasmi mwaka juzi, yaani tarehe 26 mwezi wa 10 2019 ndani ya chuo cha Hombolo Main Campus na kuhudhuriwa na watu zaidi ya 400. Na aliyezindua alikuwa ni Sheikh Abdallah Mborio aliyeambatana na marehemu Alhaj Rashid Bura aliyekuwa mkurugenzi wa shule ya Zamzam.
Kwa niaba ya Sheikh wetu wa mkoa Alhaj Mustafa Rajab Shaaban. Pink Hijab Initiative Trust kwa hapa Dodoma imeanza na programu kuu tatu kama ifuatavyo. Programu ya kwanza tumeipa jina la Bahi Student Empowerment Initiative. Bahi Students Empowerment Initiative. Bahi Student Empowerment Initiative hii ni program ya kusaidia maendeleo ya elimu wilayani Bahi kwa kutoa hamasa kwa wanafunzi kusoma kwa ari kupitia semina zetu mashuleni pamoja na kuwasaidia mahitaji ya kusomea, yaani vitendea kazi kupitia watu binafsi na wadau mbalimbali. Pink Hijabu Dodoma ilianza programu hii mwaka jana kwa lengo la kuwafikia wanafunzi 500 ambao wamekosa mahitaji yao ya msingi mashuleni kupitia michango yetu sisi wenyewe wa Tanzania na wadau mbalimbali, ambapo kwa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2020 tulianza na wanafunzi 70 katika shule ya msingi Mkakatika wilayani Bahi na kuwapatia madaftari takriban 520, penseli 500, peni 250 na shule nyingine ilikuwa ni shule ya Bahi Mission ambao tuliwasaidia wanafunzi 80 kwa kuwapa maboksi 5 ya madaftari, ambao unaona kwamba idadi ilizidi kuongezeka kwa kutoa mahitaji yetu. Lakini vile vile tuliwapa peni boksi 5, penseli boksi 10 na vifutio boksi 3, chini ya uratibu mzuri wa mkuu wetu wa wilaya ya Bahi Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda na timu nzima ya halmashauri ya Bahi chini ya maafisa maendeleo ya elimu wilayani humo, na kufanya jumla ya wanafunzi tuliowafikia mwaka jana kufikia wanafunzi 150 kati ya wanafunzi 500 ambao tuliweka lengo. Kusaidia zoezi hili halikukamilika kwa wanafunzi 350 waliobaki kutokana na shule kufungwa kwa sababu ya maradhi ya virusi vya korona mwaka jana. Kwa hivyo tukawa hata nusu ya lengo hatukulifikia. Hata hivyo, kwa mwaka huu wa 2021 Pink Hijab Initiative Trust tumedhamiria kusaidia wanafunzi 1000 na tayari tumeshasaidia shule mbili, yaani shule ya msingi Bahi Sokoni wanafunzi 100 tumeshawasaidia mwezi uliopita, na shule ya msingi Bahi Mission wanafunzi 100 tumeshawasaidia. Mahitaji ya wanafunzi ikiwemo madaftari tumewapelekea, peni, taulo za kike, penseli, vifuto na sare za shule, ambazo pia hivi vitu tunahitaji navyo sana kwa sasa ili kuendelea na programu yetu kwa mwaka huu hadi kufikia lengo la wanafunzi 1000, yaani shule 10 kwa wanafunzi 100, huku asilimia 80 wakiwa ni wasichana. Narudia, lengo ni kufikia wanafunzi 1000, yaani shule 10, kwa maana wanafunzi 100 huku asilimia 80 ni wasichana. Mafanikio ya program ya Bahi Students Empowerment. Licha ya kuwepo na changamoto ikiwemo umbali wa shule, ubovu wa barabara, kwa sababu mwezi wa kwanza na mwezi wa pili mpaka na mwezi wa tatu programu yetu hii ambao wanafunzi wanaanza kwenda mashuleni huwa kunanyesha mvua, kwa hivyo kunakuwa na ubovu wa barabara na mvua kuwa nyingi kwa mwanzo wa masomo. Programu ya Bahi imefanikiwa licha ya changamoto hizi, imefanikiwa kama ifuatavyo. Kwanza, imeweza kuunganisha wananchi na wadau kuchangia kusaidia kuwainua wanafunzi hasa kaya maskini. Watu wanahamasika kupitia programu zetu, wadau, sisi wenyewe kama hivi tumehudhuria, tunachangia, watu mahitaji yanapatikana, tunaenda kupeleka kwa wanafunzi husika. Namba mbili, kupitia semina tunazowapa wanafunzi tumeweza kuwaongezea ari katika masomo na kuwasisitiza pia suala zima la usafi. Mnakumbuka mwanzoni wa program tulivyoenda, watoto walikuwa hawaendi shule na viatu, walikuwa hawaendi shule na sare, anavaa tu kigauni chake anaenda shuleni, haendi na madaftari umempa anashika tu mkononi, akifika kwenye mti anayatupa. Kwa hivyo hata usafi wa miili yao na mazingira kiujumla yameongezeka.
kadiri ambavyo tulivyokuwa tunawafikia. Jambo la tatu, kwa shule tulizoanza nazo mwaka jana ambayo ilikuwa ni shule ya Mkakatika na shule ya By Mission. Matokeo ya mwaka huu shule hizi mbili, shule ya Mkakatika imekuwa shule ya tatu kimkoa. Takbir. Shule ya Mkakatika imekuwa ya tatu kimkoa, lakini vile vile imekuwa ya kwanza kiwilaya. Pamoja na shule ya By Mission imekuwa ya pili kiwilaya. Kwa hivyo shule ya Mkakatika imekuwa ya kwanza na shule ya By Mission imekuwa ya pili, na ndio shule ambazo tulizoanza nazo mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumechukua shule 10 na tayari tumeshaanza nazo shule 2. Program ya pili ambayo tunaifanya Pink Hijab ni Ramadhani Wajane Package. Program ya Ramadhani Wajane Package. Kipindi cha Ramadhani huwa tunasaidia wajane kwa kuwapa mahitaji muhimu ya chakula cha wiki nzima, na programu hii tunaita Ramadhani Wajane Package. Kwa mwaka jana tuliweka lengo la kusaidia wajane 50, lakini lengo lilivukwa tukafikia kusaidia wajane 75. Target yetu tulitaka tusaidie wajane 50, lakini lengo lilivukwa tukasaidia wajane 75. Yaani wajane 20 wilayani Kongwa kupitia ofisi ya mkurugenzi wilayani humo ndugu Omar, lakini vile vile tulisaidia wajane 20 wilayani Bahi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda, lakini vile vile tulisaidia wajane tena 20 wilayani Bahi kupitia ofisi ya shekhe wa wilaya wilayani Bahi Sheikh Suleiman. Lakini pia tulisaidia wajane 15 wilayani Dodoma mjini kupitia ofisi ya shekhe wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab Shaaban. Hii ndio program ya Ramadhani ambayo tunaifanya, na panapo majaliwa inshallah mwezi wa 5 natumai ndio itakuwa ni Ramadhani mwaka huu, tutaendelea nayo programu hii. Program ya tatu ambayo tunaifanya kama Pink Hijab ni program ya ujasiriamali. Program hii kwa sasa ipo Dar es Salaam kwa muda mrefu sasa, na mwaka jana ilifanyika Kilimanjaro Hotel kwa jina na mgeni rasmi aliyehudhuria semina hii ya ujasiriamali kwa wanawake alikuwa ni CAG mstaafu Profesa Asad, na tuna mkakati wa kuianza siku za usoni hapa mkoani Dodoma